Oya, asante sana kwa kuweza kusubscribe Data Kubwa Online. Kongole za nguvu mtu wangu, umetisha sana. E bana, kama umesubscribe Data Kubwa sasa hivi ama haujasubscribe ndo nafanya kusubscribe. E bana, umetisha sana. Hebu chukua maji kwa mangi hapo kunywa, alafu mimi nitakuja kulipia mtu wangu. Mabedi Zone Official logo mtaa amesema kwamba atakuja kupay huu mkwanja ambao umeutumia, au sio bana? Oya oya. E bana sana kwa wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo, ama ni pia kwa wewe ambaye tayari umeshanifollow pale Instagram. Karibu sana ndani ya Data Kubwa, chimbo pekee la burudani Tanzania, sehemu ambapo unajichotea yale ma exclusive ma interviews, umeona bana, ma story ambayo ni ya moto moto, tunakufungashia kwenye kimfuko alafu tunakufikishia hapo ulipo. Cha kufanya tu ni kuhakikisha kwamba bando lako ni la kutosha, au sio? E bana, kuna mchongo ambao una trend mitandaoni sasa hivi ukimhusisha P Funk Majani pamoja na B Baba Levo fundi manyumba, ni kwamba jamaa wanarushiana magumi, umeona bana, mamikono, yaani ni maboxing sha sha sha, ukizubaa basi unakutana nazo za kichwa. Ni kwamba kuna posti ambayo imetrend mitandaoni, video ambayo inamuonyesha P Funk Majani akizungumzia kuhusiana na baadhi ya WCB kuweza kuwakandamiza wasanii ambapo wanapofikisha mwisho wa mkataba wao, ama msanii anapofikisha anapotimiza mkataba wake umeisha, basi kuna namna ambavyo wamekuwa wakiwakandamiza, umeona bana, ama naweza nikasema kuwanyonya wasanii ni wakati anachomoka, kama Mavoko kipindi kile anapochomoka, umeona bana, zile ndio story viral kwamba mwamba amelipa mikwanja, amelipa mavitu mengi ili aweze kufidia kiasi kile ambacho alikuwa anatumia pale ndani ya WCB, zile promotion na ishka hizo hapo. Lakini pia Harmonize Konde Boy Jeshi ni moja kati ya watu ambao nao pia walifikia hatua ya kuuza magari, nyumba, viwanja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anafidia lile deni lake la shilingi milioni 500 ambalo alikuwa anadaiwa na WCB Wasafi. Hivyo hivyo pia tumemwona Rayvanny Vanny Boy ameweza kusign out wiki hii ndani ya WCB Wasafi, na mshikaji ameenda kuanzisha empire yake mwenyewe anayezungumzia Next Level Music. Of course, japo yeye ameondoka kwa mazuri inavyodaiwa, lakini hajazungumza mengi sana kwamba mwamba imekuwaje kuondoka pale, kuna chuki na ishka hizo hapo. Sasa kuna kipande ambacho kina trend mitandaoni kikimuonyesha P Funk Majani alipoulizwa na moja kati ya watangazaji ambao wanapatikana pale ndani ya Bongo 5 kuhusiana na suala la wasanii wa WCB Wasafi kwenda kuweza kuwakandamiza, umeona bana, na P Funk of course alifunguka sana. Hebu sikiliza hichi kipande hapa alafu mimi nitarejea tena.
Unajua kitu kimoja mimi nachopenda, uwe fair, uwe na usifanye biashara kuangamiza wenzio. Ndio maana haujawahi kuona imetokea kwetu kwamba sisi tuna maelewano yetu na tunakula sambamba. Wale wanadidimiza msanii yule, wanachukua asilimia kubwa, alafu yeye anabaki na ndogo. Akienda kuimba anatumbuiza, bado anakatwa hela kubwa, akiuza kwenye albamu anakatwa hela kubwa. Mimi naona tujifunze kuwa na fair play kwenye industry yetu, industry zote ziwe za filamu, za mziki, za uchongaji, za uchoraji, za mitindo, kila sekta tuwe na fair play. Tuelewe pia hizi haki tofauti, au at least kuwe na vyombo ambavyo ndio tunataka kuhakikisha vinaundika, ambavyo vinalinda hizo haki. Umenielewa?
Umeona bana, P Funk Majani amefunguka kuhusiana na mchongo huo. Sasa tunafahamu ya kwamba Baba Levo ni moja kati ya chawa ambaye ana trend sana mitandaoni, anavyojiita Blue Chawa, umeona bana. So ni moja kati ya watu ambao waga na trend mitandaoni, hajapendezwa kabisa na kitendo hicho cha P Funk Majani kuzungumza kitu hicho. Umeona bana, akaja akachukua post ya P Funk Majani akaiweka kwenye Instagram yake, akaandika kwamba mkandamizaji akizeeka, akaeke moja kucheka. Umeona bana. Sasa P Funk Majani hajafurahishwa kabisa na kitendo hicho. Kwa wale ambao hamumfahamu, P Funk Majani ni moja kati ya maproducer wakongwe zaidi kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia alishawahi kuwa baba wa naweza nikasema baba watoto pia pale kwa Kajala, kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa karibu, au sio? Chukua hiyo kanayo kitaalam narudi kwenye mchongo. Baada ya Baba Levo kuweza kuposti posti hiyo ya P Funk Majani akiandika kwamba uachana na mzee mzima, akiandika kwamba mkandamizaji akizeeka keke moja kucheka, na ni P Funk Majani hakupendeza kabisa na posti hiyo. Umeona bana, akaja pale kwenye comment akaandika kwamba mheshimiwa chawa kama chawa domo bila breki. Akamtagi pale Harmonize akasema kwamba kisha sepa Harmonize, kasha sepa Rayvany, kasha sepa Mbosso hapewi publishing haki yake kama songwriter. Umeona bana kwamba Harmonize ameshaondoka WCB Wasafi, lakini pia Rayvany ameondoka pia WCB Wasafi, lakini Mbosso Khan Mushedede mwana Kirungi hapewi publishing haki kama songwriter. Imekuwa na story nyingi ambazo zina trend Mitandaoni kwamba Mbosso ndo mtu ambaye anaandika andika sana baadhi ya ngoma pale ndani ya WCB Wasafi akishirikiana na Lava Lava, umeona bana. Lakini pia naendelea na kile ambacho amekiandika, akasema kwamba Esto Kids pamoja na Lizer hawapei wala hawatambuliki kwenye system za publishing kama music composer kwa kazi zote walizobuni kwa asilimia 50 zao ziko wapi baba? Akeke moja kuuliza, tuambie boss Chawa. Ni moja kati ya swali ambalo alikuwa anamuuliza sasa Baba Levo. Akaendelea akasema kwamba Esto Kids kakosa publishing advance ya dola 75,000. Ukizicalculate hizi ni zaidi ya milioni 160 na kitu hivi za Kitanzania, umeona bana. Hasa akaendelea akasema kwamba pia deni lako studio za Bongo Records la miaka 15 mpaka leo haujalipa, tapeli mkubwa wewe. Akeke moja za kushangaa, Mwana FA wewe ulilipwa deni lako? Ni swali ambalo alikuwa anamuuliza Mwana FA, umeona bana. Sasa kuna kazi ambayo Baba Levo alishawahi kuifanya ndani ya Bongo Records zaidi ya miaka 15 hajalipa mkwanja wowote. Ni moja kati ya kitu ambacho P Funk Majani amemuuliza, umeona bana. Pia deni lako la studio za Bongo Records la miaka 15 mpaka leo haujalipa, tapeli mkubwa wewe. So ni moja kati ya kitu ambacho kimetrend mitandaoni. Akamalizia kwa kuandika kwamba jinga kubwa, hashtag akaweka Baba Levo, umeona bana. Comment za waja ni nyingi sana na mimi nitakuja kupita nazo. Hasa Baba Levo hakuishia hapo wala hakufurahishwa kabisa. Alikuja akaandika kwamba Majani ulimdhulumu Professor J na hela ulizolipwa na Chameleone, akeke moja kucheza ya kucheka, akaandika kwamba ukala zote, umeona bana. Inakushangaa sana kulitaja jina la Hamo, ningekuwa mimi ndio wewe nisingemsamehe maisha yangu yote, umeona bana, kwamba anashangaa, yani anashangaa kuona P Funk anamtaja Harmonize, na tunafahamu ya kwamba Harmonize sasa hivi yuko na Kajala, lakini pia Kajala alishawahi kuwa kwenye mahusiano na P Funk Majani, umeona bana. Sasa Baba Levo anamwambia kwamba ningekuwa mimi nisingekuwa nalitaja jina la Hamo wala nisingemsamehe, umeona bana. So ni moja kati ya kitu ambacho Baba Levo amemjibu na amezungumzia pia kuhusiana na deni kuhusiana na collab ya Professor J pamoja na Chameleone. Ni moja kati ya kweli, ni moja kati ya story ambayo ilishaenda viral sana mitandaoni, na baadaye ikaja kuisha ikaonekana kwamba tayari walishakamilisha mchongo wao. So ni moja kati ya kitu ambacho pia kilishaenda viral sana mitandaoni. Lakini pia P Funk hakuishia hapo, akaja na nyundo zake pia, umeona bana, akaja akamzingua. Ni comment ambayo alimjibu, ni moja kati ya comment ambayo alimjibu shabiki, umeona bana, kwa kuandika kwamba hakuna hata hasira baba, anafurahishwa na posti yake, umeona bana. Lakini pia alikuja pale akaandika kwamba hana spana huyu, kelele nyingi bila kutumia akili, akimzungumzia mtu mzima Baba Levo. So ni moja kati ya comment ambayo ina trend sana mitandaoni kwa kasi ya 4G naweza nikasema. Lakini pia ni cheki na message, ni cheki na comment kama 3 4 5 hivi ambazo zimeweza kuachwa hapo. Nyingine ni za matusi, kwa siwezi nikazisoma hapa, kwa hiyo itakuwa ni kukukosea heshima, au sio bana? Lakini pia nitakuwa na kiuka maadili ya uandishi wa habari, au sio? Nasoma comment ya kwanza, huyu jamaa anaitwa Haynes Mans anasema kwamba unadhani yule Baba Levo ndo huyu, hemfanye kazi, hemfanye naye kazi sasa hivi uone kama hakulipi than Baba Levo aliyokuwa anajitafuta. Yani anazungumzia kwamba sasa hivi Baba Levo sio yule ambaye alikuwa anajitafuta kwa mara ya kwanza. So friend, hivi Dwin yupo hapa siku hizi, why can't upusha hata artist? Yani mnataka tu always muonekane nyie ma legend tu, always you never recognize other. Hivi unadhani bila Diamond, Rayvany au Harmonize wangekuwa hapo leo? Hata kama walifanyiwa where you are the just umbea 2M deal na Bongo Records, mara umekuwa director yatakushinda old man. Umeona bana, ni moja kati ya kitu ambacho nakizungumzia, akizungumzia Dwin, kwa sababu tunafahamu kwamba Lil Dwin ni moja kati ya rappers ambao walikuwa wanakuja kwa kasi sana kwenye muziki wa HIP HOP, inazungumzia hip hop yenyewe, umeona bana. Sasa mwamba anamuuliza hapa yuko wapi kama sio Diamond Platnumz, unadhani Rayvany pamoja na Harmonize wangekuwa hapo walipo sasa hivi? Ni moja kati ya comment ambayo ameiandika huyu mwamba anaitwa Haynes Mansa, umeona bana. Kuna jamaa anaitwa Pempe 16 ameandika kwamba Majani, wewe wasanii wako ambao hukuwaonya ukiwasimamisha wako wapi ukilinganisha na walioonywa na Rayvany na Harmonize? Punguza wivu wa kike bro, ulikuwa unaheshimika ila umeamua kutuchafua. Umeona bana. Mwingine anakuambia kwamba maisha yashaanza kukupiga bro, achana na maisha ya WCB kaka we.
Unatafuta kiki tu na WCB, wewe ushazeeka, ngojea wajukuu. Umeona bana. Mwingine anaandika kwamba Harmonize alisepa na Kajala pia. Umeona bana. Mwingine anasema kwamba kisa bana da hii hatari. Almanusra kidogo ningeisoma hapa. Mwingine ananiambia kwamba anaandika kwamba unazeeka vibaya na wewe na ulikuwa umetulia, ama vile umempata mume mwenzio Makonde. Do hatari bana, hatari hatari. Tunafahamu kwamba pia Harmonize tayari yuko na Kajala sasa hivi, japo ni meneja wake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wako naye kwenye mahusiano. Una kitu gani kuhusiana na hichi ambacho nimekizungumza? Niachie maoni yako sehemu ya comment, I mean comment section. Naitwa Dizo na official logo mtaa. Asante sana kwa kuweza kusubscribe Data Kubwa Online, kwa sababu haupitwi na taarifa yoyote ile ambayo ina trend mitandaoni. Yo yo.